Misri na kuelekea Kanaani, lakini peke yake Mungu akaona hawezi. Amuinulie Haruni, amuinulie Huri na wengine wazee wengi waliinuliwa, watu wenye hekima na akili na ufahamu kwa ajili ya kuwa maakida wa vikundi mbalimbali, wasimamizi wa vikundi mbalimbali. Maana yake haikutosha, na Mungu aliona haitoshi Musa peke yake kuongoza kundi lote lile, ingawa aliinuliwa yeye na uweza wa Mungu ulikuwa kwake yeye, alipewa yeye, lakini bado alihitaji sapota. Kwa hiyo mhudumu yoyote ni sapota wa mtumishi ambaye amesimama katika zamu. Mtumishi aliyesimama katika zamu anawezeshwa na wahudumu. Nguvu yake ni wahudumu. Wahudumu wakishusha mikono, Israeli wanapigwa. Wahudumu wasipoweza kutegemeza mikono yake, Israeli wanashindwa, Amaleki wanashinda. Kwa hiyo angalia kazi ya Huri na Haruni ilivyokuwa kubwa, ingawa upako uko kwa Musa, lakini kuna watu wa kuwezesha na kutegemeza ule upako ili ufanye kazi vizuri. Ndio kazi ya mhudumu. Kwa hiyo mhubiri yoyote bila muombaji, mhubiri yoyote bila sapota, mhubiri yoyote bila mhudumu, inawezekana akafanya vizuri, lakini sio kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo ili afanye vizuri kwa viwango vinavyotakiwa, lazima awe ana wahudumu wenye nguvu. Sasa mstari wa 14 hiyo Kutoka 17 mstari wa 14, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho. Habari gani? Iwe ukumbusho ya Huri na Haruni kuitegemeza mikono ya Musa ili Israeli washinde. Kwa nini? Kwa sababu haijawahi tokea mahali pengine popote pale. Ilianza kutokea pale. Sehemu zingine zote unaona ni Musa amesimama yeye, kapiga maji, bahari imegawanyika, imekuwa njia. Yuko mbele ya Farao amerusha fimbo, yuko mbele ya Farao kapiga maji, yuko mbele ya Farao kapiga mavumbi, yuko mbele ya Farao katengeneza chawa, katengeneza vyura, kafanya hivi, kafanya vile. Ni Musa peke yake. Haleluya. Huri na Haruni hapo huwakuti, Huri na Haruni hapo huwaoni. Unaona ni Musa peke yake anayafanya hayo. Hapa kwenye vita ya Amaleki, Mungu anasema hivi, andika hiyo iwe kumbukumbu kwa Yoshua kwamba upanga wake, kushinda kwake kulikuwa kwa Musa, lakini kwa sapoti ya Huri na Haruni. Peke yake alikuwa hawezi, peke yake ilikuwa ngumu, peke yake alikuwa anashindwa kabisa. Maana aliinua mikono juu, alipochoka akashusha. Maana yake anahitaji sapoti, anahitaji watu wa kumtegemeza, anahitaji watu wa kumsaidia. Anashusha, akishusha Amaleki wanashinda. Kachoka. Kwa hiyo Mungu akamuinulia akina Huri na Haruni. Alafu Mungu anamwambia andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho kwamba watumishi wanategemezwa, watumishi hawaachwi peke yao. Wameinuliwa kweli na Bwana, wamepakwa mafuta kweli, wamepewa hiyo nafasi kweli, lakini bado wanahitaji sapota, bado wanahitaji kuinuliwa, bado wanahitaji kuombewa, bado wanahitaji sapoti ya kila namna ili wawe bora zaidi. Andika habari hii iwe ukumbusho. Kwa nini? Kwa sababu ushindi ulivyokuwa haukuwa ushindi wa kawaida kama ule ushindi ulivyotegemewa kwamba Musa ndio kila kitu. Hapa Biblia inaonyesha Musa sio kila kitu. Hapa Biblia inaonyesha mtumishi anahitaji sapoti. Hapa Biblia inaonyesha mtumishi anahitaji kutegemezwa. Hapa Biblia inaonyesha kwamba mtumishi peke yake kuna mambo hayatafanyika, kuna mambo hayataenda, kuna mambo hayatafanyika kwa viwango vizuri kama Huri na Haruni hawatakuwepo, kama watu wa kumtegemeza hawatakuwepo, kama watu wa kumwombea hawatakuwepo, kuna mambo hayataenda vizuri, kuna mambo yatafanyika chini ya kiwango. Lakini Huri na Haruni watakapokuwepo, kuna mambo yataenda mpaka yatakuwa ni mshangao kwa kila atakayeona. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ndani ya mtumishi, lakini iko nguvu ndani ya waombaji ambayo inaenda kusapoti huyo mtumishi. Iko nguvu ndani ya Huri na Haruni ambayo inaenda kusapoti huyo mtumishi. Mtumishi lazima awe bora, kwa sababu kuna watu wa kumsapoti, kuna watu wa kumtegemeza, kuna watu wa kumuinua. Lazima awe bora zaidi. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza utaona ni Mungu anazungumza na Yoshua baada ya Musa kufa. Yoshua huyu ambaye alikuwa nyuma ya Musa, Yoshua huyu huyu ambaye yeye Alikuwa anapigana tu na Waamaleki kule, lakini nguvu na mamlaka na neema na uweza na kila kitu zilikuwa ndani ya Musa. Musa kafa, Mungu anamwambia Musa, Yoshua kwamba Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa unashika hiyo nafasi ya Musa wewe. Yoshua alikuwa na shida fulani hivi. Ndio maana mstari wa 6 unasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anamwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu akitaka kumtumia mtu yeyote, cha kwanza kumjenga awe na moyo wa ushujaa. Mungu anataka kumtumia Yoshua, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna kitu anakiona ndani ya Yoshua ambacho kinaweza kikamzuia Mungu asimtumie Yoshua kwa viwango vizuri. Ukiona Mungu anamwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, hivyo vitu havikuwepo ndani ya moyo wa Yoshua, kwa sababu Mungu hawezi akakwambia uwe nacho kile ambacho tayari uko nacho. Ukiona Mungu anakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana yake wewe sio hodari na moyo wako sio shujaa. Kwa hiyo Mungu anataka uwe hodari na moyo wa ushujaa. Anakuambia, anakuwekezea, anakutengeneza uwe na kitu ambacho huna, ambacho kimsingi kitakwenda kukusaidia baadaye, ambacho kimsingi kitamkonvinsi Mungu akutumie katika mambo makubwa. Hii inatusaidia kujua Mungu hutumia watu wenye moyo wa uhodari na ushujaa au majasiri. Yaani uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana yake Mungu anamwambia Yoshua uwe jasiri. Mungu anarudia tena anasema uwe hodari tu. Hebu sema tu. Sema tu. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Sema ushujaa mwingi. Sema tena ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Maana yake usije ukawa shujaa kidogo, kuwa shujaa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kipimo kidogo unachojipimia kitamfanya Mungu akutumie sawasawa na kipimo ulichojipimia. Mungu amekukadiria akutumie sana. Wewe umejikadiria kwenye kipimo kidogo. Uwe na ushujaa mwingi. Ushujaa mwingi utampelekea Mungu kufanya vitu vingi na wewe. Neno ushujaa mwingi ni la muhimu sana, kwa sababu kama kuna nyingi maana yake kuna kidogo. Sasa kama Mungu anasisitiza kwa habari ya nyingi, maana yake anataka akutumie kwenye vitu vingi, hataki kukutumia kwenye vitu vichache. Inawezekana ukawa na shujaa fulani lakini ukawa muoga fulani. Kwa hiyo kuna maeneo mengine Mungu akakutumia, lakini kuna maeneo mengine Mungu akashindwa kukutumia. Na lengo la Mungu ni akutumie kwenye maeneo mengi, sio kwenye maeneo machache. Kwa hiyo uwe hodari na ushujaa mwingi, usijipimie kipimo kidogo wakati Mungu amekupimia kipimo kikubwa. Ndio maana Biblia inasema amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakumpaka mafuta kidogo, hakumwekea mafuta kidogo, alihakikisha yale mafuta yanafurika, yanafika mahali hata ambako hapakukusudiwa, yanawafikia watu ambao hawakukusudiwa. Maadamu una upako mwingi, unaweza ukahudumu kwa watu wengi ambao hata hawakukusudiwa au hawakuwa walengwa. Ndio maana unapoenda kwenye bomba ukajaza maji kwenye ndoo ukayaacha yaendelee kufurika, yataanza kutafuta yenyewe pakwenda. Kuna mahali patapata neema ya maji ambayo hapakukusudiwa. Ndio maana umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mungu kwa nini aliacha kikombe kifurike? Kwa nini tu asimpimie tu kwenye ujazo mzuri kabisa, pasiwepo na nafasi yoyote, akajaza kwa ujazo mzuri, pasiwepo na nafasi yoyote? Mungu akaacha yale mafuta yafurike, ile neema ifurike, ile nguvu ifurike, wengine watembee kwenye hiyo neema, wengine watembee kwenye hiyo nguvu, hata ambao hawakukusudiwa wapate huo upako. Sauti yako iende mbali, iponye hata wale ambao wako kitandani wamelala, hawajahudhuria kwenye huo mkutano, hawapo mahali hapo, lakini maadamu sauti inafika kule, nao wapokee uponyaji, kwa sababu sio sauti ya kawaida, ni sauti ambayo inatembea na mamlaka ya Mungu isiyo ya kawaida, ni sauti ambayo ina nguvu za Mungu ndani yake zisizo za kawaida. Haya.
Uwe hodari na ushujaa mwingi, kwa sababu kile kipimo kidogo unachojipimia kinamfanya Mungu umzuie akutumie kidogo. Wakati wengine wahudumu huwa wanatumika zaidi kuliko mtumishi. Labda unielewi, sikiliza. Si nguvu za Mungu zimeshuka pale zinafanya kazi. Wameanguka watu 80, mtumishi muda wake si umeshaisha? Hawajainuka watu, hawajafunguliwa watu. Lile zigo ni la wahudumu ndugu yangu, yeye ameshamaliza. Kama kuna mkesha wa kuombea watu ni nyinyi. Haleluya. Yeye saa moja ile yuko zake anakunywa chai, yuko zake anahudumiwa, yuko zake anapumzika. Nyinyi mko toka pepo. Kuna wengine, mwingine hapa anasema toka, mwingine hapa anasema hama, pepo hilo hilo moja. Mwingine hapa anasema safiri, pepo hilo hilo moja. Ushawahi kuona hiyo? Hiyo makande ambayo imechanganyikana na kila kitu. Pepo hilo hilo, huyu analiambia toka, huyu analiambia safiri, huyu analiambia hama, huyu analiambia ng'oka. Sasa pepo jamani, hivi hapa nifanyaje? Ni hame au ni safiri na sijakatiwa tiketi, au ni hame na sijaletewa gari la kubeba vyombo, au mwingine kakazana safiri, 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 mwingine kakazana hama, hama, hama. Sema hii pepo inaelewa kweli itii hapo nani? Wasafiri wa hama au wang'oka? Haleluya, watu wa Yesu. Yesu asifiwe. Mkitaka mtoe pepo simple, muwe na kauli moja kwamba saa hii imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila mtu aseme ng'oka. Aking'oka anang'oka na mizizi yake. Aking'oka anang'oka na tabia zake na makorokoro yake yote. Unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Ile kila mtu anachanganya ya kwake anayojua yeye aliyokalilishwa na mchungaji wake. Nakwambia hiyo pepo inakaaga muda mrefu sana. Haleluya. Alafu pepo huwa ni akati nyinyi mnasema toka toka toka, anaangalia nani hapa hajiamini amini. Akishaona tu, kwa sababu wewe unakemea roho yenyewe inakuangalia katika ulimwengu wa roho, wewe unaiangalia katika ulimwengu wa mwili. Unanielewa? Sasa sikiliza. Kama yenyewe inakuangalia katika ulimwengu wa roho, inaangalia na madhaifu yako ya kiroho. Ona huyu ananitoa, anataka nitoke ila hajiamini. Anawanyamazisha. Hebu subirini kwanza nizungumze, si mshawahi kusikia hiyo mapepo yanasema hivyo. Ngojeni niongee, ngojeni niongee. Haya ndio mnatulia sasa, mnalisikiliza. Ehe. Anasema wewe kunitoa unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, lakini wewe huwezi. Ushawahi kuona hiyo? Ushawahi kuambiwa na pepo wewe huwezi kunitoa? Unafungasha virago vyako, unaona isei pepo imeniaibisha, yani hapa unaondoka zako. Huna ujasiri. Mungu anatumia watu majasiri. Kuna watu wanajihesabiaga dhambi zao hata kama wametubu. Unanielewa? Unakemea pepo huku unakumbuka dhambi yako ya jana. Brother, hiyo pepo haitoki. Mungu hafanyagi kazi na watu wa namna hiyo. Watu wenye nia mbili, watu wanaokumbuka ya jana. Afu wengi huwa mnafikiri kwamba Mungu huwa anashikamanaga sana na dhambi zetu ambazo tunazifanya. Subutu. Mungu abebagi madhambi ya watu. Ndio maana akisamea anasamee kabisa, hataki hata kumbuka. Unanielewa? Ndio maana imeandikwa Mungu angehesabu maovu yetu nani angesimama? Unaelewa? Maana yake kila anayesimama anasimama kwa neema. Unanielewa? Ndio. Kila anayesimama anasimama kama mwenye haki. Anajihesabia haki kwanza mbele za Bwana juu ya ile pepo. Alafu pepo ikishaona huyu mtu amejihesabia haki, inajiona kabisa yenyewe haitakiwi kukaa hapo kwa sababu haina haki ya kumiliki huyo mtu, ya kutawala huyo mtu, haina hiyo haki. Na anayetoa ndani yake anajiona yeye ni mwenye haki, yeye ni mtu ambaye aliumbwa ili amuwakilishe Mungu na ufalme wake. Kwa hiyo kazi yake ni kutoa mapepo. Ile pepo ikishaona hivyo inaondoka mapema sana. Tunaondoka. Haleluya. Kwa nini haioni namna yoyote ya dosari yoyote ambayo unajihesabia, unajihukumu? Pepo inadiriki na watu wanaojihukumu. Unasema toka pepo, huku unaangalia ndara zako ziko wapi? Yaani umeshakemea pepo sasa. Unaona kama yani hii pepo hii haitoki. Kwa hiyo toka pepo huku unajikusanya kusanya uondoke, haitoki. Haleluya. Haleluya.
Udhaifu wako vitani ndio ushindi wa adui yako. Usitengeneze mazingira yoyote yale ya kuwa dhaifu vitani. Usitengeneze mazingira yoyote yale ya kujihesabia dhambi vitani. Yaani kama umetoka nyumbani umefanya vurugu yoyote ile, lakini ukaenda mbele za Bwana ukamwambia Mungu nisamehe, Mungu nirehemu, nimekutenda dhambi. Imeandikwa, ungehesabu dhambi zetu nani angesimama? Hakuna ambaye angesimama. Kila mtu ana changamoto zake huko, lakini madam tunasimama kwa neema, najitia nguvu, damu ya Yesu nitakase, najitakasa kwa neno la Bwana. Imeandikwa uwatakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Nami najitakasa, naingia vitani, ninavaa silaha zote za Bwana, ninaingia zangu vitani kwa ajili ya kupigania ufalme wa Mungu mbele ya ufalme wa Shetani. Mungu anasema anataka watu kama hao, kwa sababu Mungu hatumii watu watakatifu. Mungu anawatumia watu wenye utayari. Watakatifu wenyewe, sawa, wako zao, wanajitakasa kila siku, wanasubiri siku ya unyakuo na ya kuondoka. Ushawahi kuona watakatifu wanatunza tu mahusiano yao na Bwana? Hiyo kazi ingine ya kuchomoa mapepo mtajuana nayo wengine wenye mapepo na mnaopenda hiyo kazi. Wenyewe wanatunza utakatifu waingie mbinguni. Ndio maana Mungu anataka watu wenye utayari awatumie. Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana nikawa ninakuvuruga hapo. Sikiliza, unamjua mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akaitwa Paulo. Mungu aliangalia utakatifu ndani yake. Kama angeangalia watakatifu, jamani, Paulo alikuwepo? Hakuwepo. Lakini Mungu akatengeneza hiyo chombo, akaona ndani yake ana ujasiri sio wa kawaida. Kama ameweza kuomba ruhusa serikalini, apewe ruhusa akakamate wanafunzi wote wa Yesu awachinje. Yesu akaona hii ngoma nikiitumia upande wangu hii mambo yanaenda vizuri sana. Yesu akaanza kumuinda. Kwa nini? Ndani yake alikuwa jasiri sio kawaida. Yaani yeye alikuwa ni anaona ana uwezo wa kukamata wanafunzi wote 11 wote, akachinja wote. Yesu akaona hii issue, hii dili, hii siku ikiokoka waandishi na Mafarisayo wataitafuta, yuko tayari kupambana nao. Ndicho kilikotokea. Kajificha, mwisho wa siku akaona naanza safari naelekea Yerusalemu, kule wanako nitafuta ndiko naenda. Yaani sikiliza, kuna wengine yani wako hivi, risasi inapolilia ndiko wanakoelekea, wakimbiagi vita. Wakisikia pam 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 kule sema ehe, ni huku, twendeni. Ndio Mungu anatafuta watu wa namna hiyo, anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nataka nikutumie kwenye mambo makubwa. Hiyo hofu ndani yako, huo wasiwasi ndani yako unanizuia. Siwezi nikamtumia mtu wa namna hiyo. Siwezi nikamtumia mtu anayejiona mnyonge. Siwezi nikamtumia mtu ambaye anajiona hawezi. Siwezi nikamtumia mtu wa namna hiyo. Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Akamwambia tena uwe hodari tu. Sehemu nyingine hapa akamwambia hivi, mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe kila uendako. Ukiona Mungu anamzungumzisha mtu au Yoshua jambo moja mara tatu, maana yake alikuwa haoni hivyo vitu ndani ya Yoshua, na Mungu alikuwa anataka amtumie Yoshua kwenye mambo makubwa. Mungu anapotaka akutumie kwenye mambo makubwa, hataki kuona roho ya hofu na wasiwasi ndani yako. Kuna mapepo mengine unalikemea pepo linajitambulisha, linakwambia brother, sister, mimi ni makata. Yaani makata ni pepo kubwa, ni bonge la shetani yani. Yaani yale mashetani yenye level zao kule, yani maheshimiwa. Kwa hiyo likija hilo ni tofauti kabisa na hawa wengine hawa. Haleluya. Ni sawasawa na mwanajeshi anakuambia mimi brigedia. Sasa pepo likishajitambulisha hilo linataka kukutia wasiwasi, kukutia hofu, kukutia woga kwamba nguvu unaopambana nayo brother sio ya kawaida. Nenda zako, la sivyo utaharibiwa. Ndicho ambacho anakwambia. Lakini sikiliza, unaposhinda na nguvu za giza, uwe una neno la Mungu. Unamkumbuka Yesu yuko na shetani. Bwana, naona una njaa sana, badilisha hili jiwe liwe mkate. Akamwambia imeandikwa, watu hawaishigi kwa mikate tu. Hebu sema imeandikwa. Sema imeandikwa. Alikuwa na neno la Mungu. Sikiliza, ni shetani anamwambia Yesu. Yesu hamjibu shetani kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, anamjibu na andiko, kwa sababu katika ulimwengu wa roho andiko lina uweza usio wa kawaida kuliko maombi yetu yote. Maombi yoyote yasiyo na andiko ni mepesi.
Maombi yoyote ambayo yanatembea na andiko ni mazito, sio kawaida, ambayo shetani wala mapepo hayawezi kuyamudu hata siku moja. Ndio maana unaona Yesu anashindana na shetani kimaandiko. Yesu anaonyesha kwamba wanangu, tumieni andiko. Uweza hauko kwenye maneno yetu mengi na maombi yetu mengi, uweza uko katika namna ya kulitumia andiko. Haleluya. Shetani tena akajitafuta tafuta, akasema jitupe chini maana imeandikwa. Hebu sema maana imeandikwa. Atakuagizia malaika wakudake usije ukaumia. Akamwambia tena imeandikwa. Haleluya. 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 Yaani ni andiko kwa andiko, ni andiko kwa andiko. Kuna pepo mimi liliniambiaga hivi, Mungu ni mwenye huruma, mbona wewe huna huruma? Unajua nilijitafuta sana. Nilijitafuta na ilikuwa muda mrefu kwenye ule uchanga uchanga, miaka mingi sana, nakumbuka kama ni 2010 hivi. Liliniambia hivyo, Mungu ana huruma, mbona wewe huna huruma? Yaani nikaona mama yangu, ila kweli. Ila kweli. Nilichapwa na andiko, alafu andiko likaniingia vizuri. Ni kweli Mungu ni Mungu mwenye huruma. Mimi ninaliadhibu pale, naliwasha moto, piga na nyundo. Imeandikwa neno la Bwana ni nyundo na kuwasha za kichwa. Imeandikwa neno la Bwana ni moto na kuchochea. Ule moto uliochochewa mara saba na Nebukadreza ninauita kwako zaidi ya mara saba. Nikaniambia Mungu ana huruma sana, we kwa nini huna huruma? Sema Mungu wangu wewe. Sasa sikiliza, shetani anatumia andiko, lazima na wewe una andiko la kusimamia. Akikwambia mimi ni makata, unaliambia imeandikwa kwa jina la Yesu, kila pepo, kila kiumbe cha mbinguni cha kuzimu kitapiga magoti, iwe ni makata, iwe ni nani, wote watasalimu amri mbele ya Kristo. Unamwambia niko na Kristo hapa, hakuna makata mbele yangu. Imeandikwa katika neno la Bwana kwamba mashetani yatasalimu amri. Makata, fungasha virago vyako, achia huyu mtu. Walokole wengi watu naendaga, yani tumejipanga, yani nitaomba hivi. Saa zingine unakalili hadi na maombi, unakalili mpaka na sauti ya mhubiri ambao unampendaga, unakalili mpaka na sauti yake na mbwembwe zake unazikalili na zenyewe, unazikalili mpaka mbwembwe zake unakalili. Sikiliza brother, neno la Mungu peke yake ndio zaidi ya vyote. Unawezekana ukawa una maombi machache, lakini neno la Mungu unaloliambatanisha na hayo maombi ndio linaenda kuempower maombi yako, yatakuwa ya kawaida. Ndio inaenda kuempower unachokifanya kitakuwa cha kawaida. Unaiambia imeandikwa.